Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, hii ni breaking news ambayo nimeipata muda sio mrefu, ikiwa ni usiku wa manane, siku ya Valentine Day, namaanisha tarehe 14 ya mwezi wa pili 2019. Na kikubwa zaidi ni kwamba Wema Isaac Sepetu yuko hatarini kuingia kifungoni mara baada ya ushahidi kukamilika juu ya usambaaji wa picha za ngono ambazo bwana da. Lakini kama ndo kwanza kabisa umeweza kututembelea ndani ya HBTV na ungetamani kusikia hii habari ikiwa na ujazo kamili, mimi nakusihi tu hakikisha umebonyeza hiyo button ambayo imeandikwa subscribe, na kwa wino mwekundu kitakuja alama kikengele, kibonyeze mara moja tu, kimeandikwa turn on post notification, and then HB has billion. I will be joining to you very soon with the very full information.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, hii ni breaking news ambayo bila has billion imenifikia hivi punde na inamwongelea zaidi msanii nguli wa filamu katika ulimwengu wa uigizaji wa filamu ambaye anaenda kwa jina la Wema Isaac Sepetu, ambaye pia ni mshindi wa Miss Tanzania 2006 kama nakumbuka. Na kwa bio yake mpaka sasa hivi baada ameachia hiyo bio ambayo imeandikwa Miss Tanzania 2006. Taarifa zinasema juu ya ile kesi ambayo Wema Isaac Sepetu ilimkumba kipindi kilichopita, na ilikuwa ni taarifa juu ya yeye kuweza kusambaza ile video ya ngono ambayo ilitembea akiwa na my future husband Mr. K ambaye alimrubuni na mwisho wa siku akatembea zake. Sasa kupitia moja kati ya nasema ni platform kubwa zaidi nchini Tanzania ambazo zimekuwa zikitoa habari at least za uhakika. Imeweza kueleza undani zaidi ya kwamba Wema Isaac Sepetu yuko hatarini kuweza kufungwa kisa na mkasa, ikiwa ni ushahidi kukamilika juu ya usambazaji wa picha za ngono. Naomba nikusomee kama walivyoandika, then you will get a full information with me has billion. Wameandika hivi: mrembo wa Tanzania mwaka 2006 Wema Sepetu anatarajiwa kuanza kusomewa maelezo ya awali kufuatia kukamilika kwa ushahidi wa upande wa jamhuri juu ya kesi ya kusambaza picha za ngono ambayo inamkabili. Wema Isaac Sepetu anatuhumiwa kusambaza picha za ngono kupitia mtandao wake wa kijamii, ambapo kupitia hatua hiyo mahakama ya hakimu mkazi wa Kisutu imepanga Februari 21, 2019 kumsomea maelezo ya awali. Nairudia tena, mrembo wa Tanzania mwaka 2006, yani Wema Isaac Sepetu anatarajiwa kuanza kusomewa maelezo ya awali kufuatia kukamilika kwa ushahidi wa upande wa jamhuri juu ya kesi ya kusambazwa ama kusambaza picha za ngono ambayo inamkabili. Wema Isaac Sepetu anatumiwa ama anatuhumiwa kusambaza picha za ngono kupitia mtandao wake wa kijamii, ambapo kupitia hatua hiyo basi mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imepanga Februari 21, 2019 kumsomea maelezo ya awali. E bwana, hivyo ndivyo ambavyo taarifa imenifikia right now, na mimi kabidi nisogeze kama ilivyo, lakini inabidi nikuache tu. Lakini kama pia hujasubscribe, hakikisha umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, na ukishafanya hivyo pia kitakuja alama kikengele ambacho kinasema turn on post notification hapo pembeni mkono wako wa kulia. Valentine time. E bwana, ubonyeze mara moja and HB has billion. I will be joining to you kila inapoitwa leo kwa ajili ya habari kwa undani zaidi. Asante, nikutakie happy Valentine time.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
HBTV,